Mimi kama mjumbe wa Kisauni nataka nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nataka nimshukuru zaidi naibu wake Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tunaongea, oh, ameiba, sijui nini, sijui. Wewe ulimwona kiiba? Mama, ulimwona Ruto ameiba? Mzee amekuibia kitu? Hakuna. Sasa hii ni story, si ndio? Si ni story tu hii? Hakuna. Wewe kama una ushahidi, rais alisema juzi. Wewe kama una ushahidi ameiba au yeye ameiba, nenda pale DCI Karura Forest, peleka ushahidi wako, atachukuliwa hatua. Lakini mpaka leo hakuna mtu amepeleka ushahidi hata mdogo. Imebakia story tu huko huko. But huyo William Ruto, huyo huyo William Ruto ndo ametusaidia kutoa title za Majaoni za watu 3,000. Huyo huyo William Ruto ndio leo anawasaidia nyinyi watu wa Kadzandani kupitia mimi. Nikaenda kwake, akasukuma ofisi ya director na waziri, akasema hiyo kazi nataka imalizwe mara moja. Na leo ndo tunaona director wa settlement yuko hapa. Huyo huyo mnamuita sijui nani ndio ametukomboa sisi. Na mimi nawaambia, hata kama mimi nitakuwa mtu wa mwisho, kura yangu nitampa, kwa sababu akufaae kwa dhiki ndio nani? Akufaae kwa thiki ndio nani? Hilo lazima mlikumbuke. Hizo serikali zilizopita zilikuwa au Kadzandani ilikuwa haiko? Tulipata kitu. Sasa mtu amekuja ametushika mkono akatusaidia, tusilaumu serikali, tulaumu viongozi wetu. So mimi nawaambia, na mumetoa kauli, akufaae kwa thiki ndiyo rafiki. Ikiwa Ruto atatusaidia tuweze kukomboa mashamba ya Kisauni na Nyali, tuko na sababu yoyote ya kutompigia kura? Wangapi tutasimama na yeye? Mimi nataka tuone. Maneno ndio hii. Maneno ndio hii. Usidanganywe. Hata atakayekuja kuomba urais hapa atuambie alitufanyia nini kabla tumpe urais. Hatuwezi kuongea story ati wewe nichague rais nitakuja niwamalizie matatizo ya usquatter. Tukombolee sasa. Tuoneshe njia sasa. Tukombolee mawili matatu, tutajua kweli uko na nia. But we don't want stories anymore. We are tired of these stories which never ends. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Hii leo wengine wanaleta sijui nani, oh, tutaimpeach Ruto asikuwe deputy president. Who are you to impeach Ruto? What has he done for him to be impeached? Tuache hii story kina Orengo ambayo haina msingi wowote. Wewe lete hiyo impeachment kwa bunge uone vile mambo itakuwa. Ndio utajua hiyo bunge iko na wenyewe. Hiyo bunge iko na wanaume, lete hiyo kitu uone. We are tired of stories. Orengo was the minister for lands 2007. Mbona hakutupatia title deed? Kama yeye ni mwanamume, mbona hakutupa title deed Kadzandani? Najua wengine itawauma, but that is the truth and it is the bitter truth. And we have to tell you the truth. And truth will always remain the truth. It will never change. Si namna hiyo? Au mmesahau 2007 akiwa waziri wa ardhi ni yeye? Ni urongo au ni ukweli? Gavana wetu akiwa mbunge wa Kisauni alishindwa vipi kupeleka tatizo la Kadzandani kwa Orengo tupewe title? Kwa sababu walikuwa hawana nia. But safari hii imepata mganga wake.